Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye korosho kuna changamoto mwaka huu. Takwimu hadi sasa tuna tani kwa mkoa wa Mtwara tu TANECU, chama cha ushirika kikuu cha Tandahimba na Newala, wana tani 30,000. Na Mtwara sasa hivi MAMCU, yani chama cha ushirika cha Mtwara na Nyumbu na Masasi, kuna tani takriban 30,000 zimekusanywa, lakini hadi sasa ni tani 2,200 tu zimenunuliwa. Na hapa kuna changamoto, kuna swala la soko la dunia, lakini vile vile mwaka huu kuna syndicate ya wanunuzi wa korosho. Naishauri serikali yangu, hawa wanunuzi wamewasilisha barua kuhusu punguzo la kile ambacho Mheshimiwa Rais, na nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa anavyosimamia ununuzi wa korosho mwaka huu, kwa sababu amekuwa akifuatilia siku hadi siku nini kinaendelea kwenye soko la korosho. Kwa hiyo naishauri serikali yangu kwamba ifanye mashauriano na hawa wafanyabiashara. Kama kweli madai yao ni ya msingi, basi itafutwe mbinu ya kufidia ile shilingi 200 ambayo wanaomba punguziwe ili waende sokoni wakanunue korosho. Na kama madai yao sio sahihi, basi lile pendekezo au wazo la Mheshimiwa Rais kwamba korosho itanunuliwa na serikali yetu, basi muda umefika sasa serikali itoe tamko ili korosho zikanunuliwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, nasema hivi kwa sababu gani? Tuna wiki tatu tu ambazo sisi tuna nafasi ya kuuza korosho. Ikishafika mwezi Disemba, korosho za nchi zingine zinakuwa tayari na wanunuzi wataenda maeneo mengine. Na kwa kuwa serikali yangu sikivu, haya watayafanyia kazi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ili tuondoke hapa, nini kifanyike? Tuanze tuwekeze kwenye ubanguaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, huko nyuma tulifanya kazi kubwa sana ya kuwekeza kwenye viwanda. Tuna viwanda 12 vya ubanguaji wa korosho. Viwanda hivi imefika wakati sasa tufanye maamuzi magumu. Wale wanunuzi walionunua viwanda hivi ambao hawafanyi kazi ya ubanguaji wanyang'anywe viwanda hivi. Kuna kiwanda cha Mtwara, kuna kiwanda cha Newala, kiwanda cha Masasi na Chingwea, Mtama, Likombe, Lindi, Kibaha, Tanita 1, Tanita 2, Newala 2 na Tunduru. Viwanda hivi havifanyi kazi ya kubangua korosho. Kuna viwanda vingine sasa hivi vinatumika kama magodown. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba serikali ifanye maamuzi magumu. Viwanda hivi wale waliochukua ambao wanafanya godown hawabangui korosho wanyang'anywe ili wapewe wawekezaji wapya ambao wameonyesha nia ya kubangua korosho yetu hapa hapa nchini. Tutaondokana na tatizo la kupeleka korosho ghafi India, ambako kwa njia moja au nyingine wafanyabiashara wa nchi hii huwa wana kawaida ya kupanga bei na hivyo kumdhoofisha mkulima wa zao la korosho.